Sisi ni wana wa Asaf, tunastahili. Kuna wachungaji ambao Mungu awabariki sana, ambao wanatusapoti.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Miongoni mwa watu ambao wametusapoti sana, ninamkumbuka sana Dr. Rwakatare.
Ndio.
Wametusapoti sana. Wewe ni shahidi.
Yeah, sure.
Miongoni mwa vituo ambavyo vimewalea na kuibua vipaji vingi ni pamoja na Mlima wa Moto na PPR. Tunahitaji pesa, waimbaji wanahitaji pesa kwa ajili ya huduma na maisha. Waimbaji hawa wana watoto wanawasomesha. Waimbaji hawa wanakaa kwenye nyumba za kupanga, na wewe unabarikiwa huko nyumbani, wimbo unakubariki, unaishia tu kubarikiwa. Unafikiri wanaishije? Wanahitaji pesa. Wanahitaji kusomesha, kuishi vizuri. Ndio maana Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Yaani ni kito ambacho thamani yake huwa haifananishwi. Ninafanya huduma mahali popote ambapo Mungu ananituma.
Okay.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji. Sijamalizia, niliwahi kwenda nchi za nje. Nikaambiwa, Edson, hebu njoo huku tumia nauli yako. Lakini mpaka wa leo ni miaka 3 nitumia nauli yangu na nilirudi nyumbani na kwa nauli yangu na simu zilizimwa.
Kwa nauli yako.
Hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Na ndio maana utakuta waimbaji wanaanza kutaja kiwango, bwana ninaomba ninakuja na timu yangu, lakini ili kuniwezesha kufika hapo ni vizuri kanisapoti kwa kiasi kadhaa.
Anataja kiasi kabisa.
Yeye anataja kiasi kwa sababu ameumizwa. Na mbaya zaidi, waimbaji hawana mahali pa kusemea hivi vitu. Si kila wachungaji wako na tabia mbaya, lakini kuna watu ambao wanachafua majina ya wachungaji. Wachungaji wanajali na kuthamini sana. Mchungaji, kiwepo mchungaji wangu mimi, amenisapoti sana. Sasa Mungu atusaidie. Sipendi kuwasema vibaya wachungaji, lakini watambue kwamba wana waimbaji hawa ni watu. Hii ni kazi kama kazi zingine. Wanahitaji kuwezeshwa. Hata kama mchungaji hawezi akawezesha, basi anaweza akamtamkia vizuri, watu wanaweza akamwezesha na akaendelea kufanya huduma na watu wakaendelea kubarikiwa.